Basi mtazamaji wa Mlimani Television ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunaendelea katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi. Kwa sasa tunakukaribisha katika kipindi hiki, katika kipengele hiki cha Jahara sehemu ya pili, ikiwa tunazidi kuweza kukupa elimu kama ilivyo kauli mbiu yetu ya siku zote. Basi katika muda na wakati kama huu, nikukaribishe katika mada ambayo leo tutazungumzia tathmini ya usawa wa kijinsia kwa wanawake na wasichana wenye ulemavu kwa mwaka 2022. Nikwambie tu kwamba jina langu naitwa Pasco Jishuri Charles, ndiye nitakuwa nahodha katika kipengele hiki. Na kwa siku hii ya leo basi nipo na wageni wawili kama unavyowaona hivi. Basi ni wakati sasa tuweze kuwafahamu wao ni akina nani na wametoka sehemu gani. Labda kiufupi tu watakuja wazungumze kirefu zaidi. Mimi kiufupi tu niko na dada yetu anaitwa Dada Nuru Awadhi. Yeye anatoka shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu hapa nchini Tanzania. Lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu hasa kwa upande wa wanawake na watoto. Dada Nuru, karibu sana.
Asante sana Pasco.
Lakini pia vile vile tuko na dada Adelina Muruge ambaye yeye ni mhazini mkuu kutoka taasisi ya Voice of Women with Disabilities in Tanzania. Lakini pia dada, nakukaribisha.
Asante kaka.
Basi mtazamaji, katika hayo ambayo nimekupa kiufupi, basi tuanze moja kwa moja. Tunaelekea kipindi cha mwisho wa mwaka 2022, ikiwa leo ni tarehe 27 siku ya Jumatano, tunaelekea mwishoni kabisa wa huu mwaka. Kuna mambo kadha wa kadha yamekuwa yakitokea katika jamii zetu, na miongoni mwa mambo makubwa kabisa ambayo dunia inapambana ni kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Basi kwa siku ya leo, kama nilivyokutambulishia mada, ni kwamba tunaangalia ni kwa namna gani sasa huu usawa wa kijinsia ukoje, ni kwa namna gani umefikia usawa wa kijinsia katika nchi ya Tanzania. Kwa kuwa tuko nao wahusika ambao pia wametoka katika taasisi vile vile katika shirikisho, tujaribu kuweza kuangalia kwa sababu hawa ndio magwiji ambao wanatupeleka katika kuleta usawa wa kijinsia katika jamii. Basi labda tuanze na dada Nuru.
Asante sana Pasco. Nashukuru na nichukue fursa hii pia kuwashukuru Mlimani TV kwa sababu kupata fursa kama hii pia ni jambo la kushukuru, kwa sababu wakati tunaelekea kwenye usawa wa kijinsia kuhakikisha tunatokomeza ukatili kwa wanawake na wasichana wenye ulemavu, tunatakiwa kupata fursa kama hizi za kuonekana kwenye vyombo vya habari ili jamii ijue sasa kwamba tunatakiwa tufanye nini ili kuhakikisha tunasaidiana kwa pamoja kutokomeza ukatili na kuleta usawa wa kijinsia. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana, lakini niingie moja kwa moja kwenye mada kwamba sasa mwaka 2022 tuko sisi kama viongozi leo. Dada Adelina anatokea Voice of Women with Disabilities in Tanzania, mimi natokea shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania.
Ndio. Hakika.
Kwa nini sisi wote tumetoka taasisi tofauti, lakini tupo hapa? Tumeona kwamba kuna shida kwenye eneo la ukatili kwa wanawake, kuna shida kwenye eneo la usawa wa kijinsia. Kwa hiyo ili sauti ya mwanamke iwe ya pamoja, tunaungana hizi taasisi na kuhakikisha tunaunganisha sauti za wanawake kuelekea kutafuta usawa na haki kwa wanawake wenye ulemavu Tanzania.
Nadhani tunaweza tukaanzia hapo.
Ndio.
Tunaposema SHIVYAWATA, ni shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini Tanzania.
Ndio.
Labda kwa kifupi tu unaweza ukaizungumzia SHIVYAWATA, hivi vyama, miongoni mwa vyama vilivyopo ni vipi?
Miongoni mwa vyama vilivyopo kwenye shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania ni vyama 10. Chama cha Wasioona Tanzania, chama cha watu wenye albinism Tanzania, chama cha walemavu wa viungo Tanzania, chama cha watu wenye ulemavu wa viziwi Tanzania cha Vita, kuna chama cha watu wenye ulemavu viziwi wasioona, Kuna chama cha watu wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi, chama cha kasi, spinal cord injury, wale waliopata ajali. Kuna chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi,
Ndio.
psoriasis, wanakuwa wanapata tatizo la ngozi, inawezekana lisionekane kwa ndani, lisionekane kwa nje, liko kwa ndani.
Lisionekane nje.
Alafu kuna watoto wenye ulemavu wa afya akili ambao wazazi wao ndo wanakuwa wanachama. Alafu kuna watu wenye ulemavu wa afya akili. Hawa wametokana na labda stress, msongo, matumizi mabaya ya dawa za kulevya na kadhalika. Kwa hivyo ni vyama 10 ambavyo viko chini ya mwamvuli wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, SHIVYAWATA.
SHIVYAWATA. Wewe umejikita katika shirikisho hili, wewe umesema kwamba wewe ni mwenyekiti.
Mwenyekiti wa wanawake na watoto wenye ulemavu Tanzania kupitia shirikisho hilo la vyama. Kwa vyama vyote hivi 10 vya watu wenye ulemavu, kuna idara za wanawake ambazo zote ndio mimi tuseme ndio msimamizi wa zile idara, kuhakikisha zile idara za wanawake na watoto wenye ulemavu zinapata.
Sawa. Kwa upande wako sasa katika mwenyekiti wa chama hiki cha wanawake na watoto, hebu tujaribu kuweza kuangalia ni vitu gani vimekuwa vikifanyika, pengine vimekuwa vikipelekea labda unyanyasaji kwa wanawake pamoja na watoto.
Ndio. Asante sana nani Pasco. Unajua ili kuona kwamba kuna tatizo, kuna changamoto inatokea, lazima kutakuwa kuna vikwazo ambavyo vinasababisha. Sasa ni vitu vingi naweza nikakwambia, ila kwa kifupi vitu vikubwa ambavyo ni vikwazo vikubwa sana kwetu sisi wanawake wakati tunapigana kuhakikisha kuondoa ukatili na kuleta usawa wa kijinsia, kuna mambo makubwa manne mimi nikiangalia katika engo zangu zote.
Ndio.
Kuna swala la miundombinu ambayo inaweza ikapelekea mwanamke kupata ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Nitakuja kufafanua kwa nini nasema miundombinu.
Ndio.
Kuna swala linasema mifumo.
Ungefafanua moja kwa moja tu.
Mifumo, nifafanue.
Kwenye miundombinu.
Kwenye miundombinu, ili mwanamke atokane na changamoto za ukatili, kama miundombinu ikikaa sawa, mwanamke anaondokana na changamoto za ukatili. Kwa maana ya kwamba wanawake sisi tunapata huduma kama kawaida wanawake wengine wanavyopata huduma kwenye taasisi mbalimbali, zikiwemo taasisi za kiafya, taasisi za kinini, za kifedha, taasisi za tuseme taasisi zote. Kwa hiyo kwenye hizi taasisi zote, ili mwanamke aweze kufikia zile fursa bila ya kupata changamoto, lazima miundombinu iwe safi. Lakini kuna mifumo. Mifumo hapa kuna mifumo sana sana ni kwenye taasisi zetu na serikali. Hapa niseme kiukweli kabisa, lazima mtu ujue kushukuru. Hata Mwenyezi Mungu anakuambia asiyejua kushukuru basi asiongezewe. Kwa kweli kwenye mifumo hapa serikali imejitahidi sana. Sina budi kuishukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu sisi kama wanawake wenye ulemavu tumekuwa tukishiriki vizuri katika kuboresha sera, lakini kuboresha mipango mbalimbali ya utoaji huduma. Kama kuna mipango mbalimbali, kuna juzi Adelina tulienda kupitia na kuweka input zetu kwenye mpango wa MTAKUWA. Tumeshirikishwa vizuri sana na serikali kama wanawake wenye ulemavu. Mpango wa MTAKUWA mnaujua, ni mpango wa kutokomeza ukatili ambao sisi wanawake tumepewa nafasi ya pekee yake kuweka mapendekezo yetu kule kwenye MTAKUWA. Lakini kuna sheria ambazo tayari nchi yetu imesaini. Kuna sheria namba 9 ya mwaka 2010 alisaini Mheshimiwa Jakaya. Sheria hii inatekeleza haki za watu wenye ulemavu, zikiwemo haki za wanawake wenye ulemavu. Lakini pia kuna nini, mikataba ya kitaifa, mikataba ya kikanda na kuna mikataba ya kimataifa. Nchi yetu imeridhia mikataba yote hii. Sisi kwa kweli kwenye eneo la mifumo mpaka dakika hii hatuna cha kulalamika, isipokuwa ni mitazamo ya wale watu wanaotoa huduma. Kama mtu ataamua tu kuifunika ile haki ya mtu kwa utashi wake binafsi, Lakini sheria zipo pale, mifumo yote iko safi kabisa.
Sawa.
Tunachukua fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa.
Lakini pia vile vile ukitoka hapo kuna mitazamo ya jamii. Lakini ukitoka hapo kuna nini, mila na desturi potofu za Kiafrika.
Ndio.
Kuna mila nzuri, lakini kuna zile mila na desturi potofu za Kiafrika. Hizi zinaleta changamoto za kuhakikisha sisi wanawake wenye ulemavu tunapitia kwenye changamoto ya kutokuwa na usawa na kupitia ukatili kwenye hizi mila na desturi potofu za Kiafrika.
Ndio.
Lakini huko tunakotoka kwenye vyama vyetu, katiba, sera haziko sawa. Kwa hiyo utakuta wanawake wenye ulemavu hatuna michango kwenye taasisi zetu, lakini pia vile vile tunapitia ukatili kule ndani kwa sababu sera na sheria ambazo ni kanuni tumejiwekea kule ndani hazimzingatii mwanamke wala hazimlindi mwanamke mwenye ulemavu. Sijui unanielewa vizuri, Pasco?
Tunaenda vizuri kabisa.
Ndio.
Bila shaka hizo ni miongoni tu mwa sababu ambazo umezitaja, huenda pengine huu ukatili wa kijinsia hasa kwa watu wenye ulemavu umekuwa ukitokea.
Ndio. Ndio.
Umetaja kuhusiana na masuala ya miundombinu, inaweza ikapelekea ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Vile vile umetaja kuhusiana na mifumo, umezungumzia masuala ya kiutawala vile vile hadi mpaka masuala ya kisheria.
Ndio. Ndio.
Vile vile umezungumzia hii mitazamo ya kijamii juu ya watu wenye ulemavu hususani wanawake.
Wenye ulemavu. Ndio.
Basi tuje na tujaribu kuzungumza na dada yangu hapa, dada Adelina Muruge. Kwa upande wako, hii taasisi iliona vitu gani licha ya kwamba kuna baadhi ya vitu mwenzetu kutoka SHIVYAWATA hapa ashavizungumza. Hii taasisi ilionelea vitu gani hadi mpaka ikaja kuja kushughulika na mambo ya wanawake, yani Voice of Women?
Asante ndugu mtangazaji. Labda pia nifafanue, mimi ni mweka hazina kwenye taasisi ya VODWATER kwa kifupi.
Ndio.
Hii taasisi kuweka muungano wa wanawake. Kwanza kama dada Nuru nadhani ametafsiri vizuri, kulikuwa na muunganiko tu wa vyama vingi. Yaani kama wewe usiona utakwenda kwenye chama chako cha wasiona, mtachanganyika mle. Na kama zamani tulikuwa tunaona kama mimi albino nitaenda kwenye chama changu cha TASI nitachanganyika kule. Lakini tulikuwa tunaona ile mifumo wa zamani. Wengi watawala wa zamani kwenye vyama hivyo walikuwa ni wanaume. Wanawake sio kama tulikuwa hatuna sauti za kusema, sauti tunazo za kupaza, lakini tutapazia wapi? Tukiangalia mwenyekiti mwanaume, katibu mwanamume, sio mweka hazina mwanamume. Ukija bodi, member the board, unaweza kushangaa mwanamke akawa mmoja, bodi nzima ile taasisi. Tukaona hapana. Kama hawa wamewekwa tu wanawake, afu kiangalia tuna idara ya wanawake ndio SHIVYAWATA ambapo yupo dada Nuru. Je, kwa sasa hivi tumepata mwenye nguvu kama dada Nuru. Huko zamani tulikuwa tunapata wenye nguvu kama Nuru Wawazi? Hilo swali na kuachia wewe mtangazaji. Tukaamua kuanzisha hii taasisi wakati inaanzishwa chini ya Madam Stella Jairos, maana ndio mkurugenzi, na mpaka alikuwa imeanzishwa taasisi mwaka 2007.
Ilikuwa mwaka gani? Ndio.
Katika kuanzisha hii taasisi, baada ya kuona kuna ile hali ya sintofahamu kwenye hivi vyama vyetu, tukaona hebu ngoja wanawake, kwani wanawake hatuwezi tukawa pembeni tukaweka na cha kwetu wenyewe, tukapaza sauti zetu, jamii tusikie, taifa litujue, kila mtu atusikie na tuone, je, wanawake kwani hatuwezi kuongoza? Wanawake hatuwezi kufanya kitu fulani tukafika mbele? Tunaweza. Na ndio maana tumeweka kuna muunganiko. Nadhani unaona leo kuna SHIVYAWATA mwenyekiti idara ya wanawake.
Ndio.
Utanikuta kuna mtunza hazina taasisi ya VODWATER. Tunakuwa na sauti moja kwa sababu lengo letu ni moja na nia yetu ni moja. Kupaza sauti juu ya masuala ya ukatili, juu ya masuala ya maendeleo, kutetea mwanamke kwanza, kumfundisha mwanamke mwenyewe, kumtia ushawishi na utetezi, haijue haki yake yeye mwenyewe na kuipambania. Na vile vile ndio maana tumeweka Tanzania nzima, tunaenda vijijini huko tukitoa elimu. Kama kuna wale wanawake ambao wanajificha ndani hata kwenye mikutano hawawezi kutoka, basi unatakiwa cha kwanza ujifunze wewe mwenyewe mwanamke mwenye ulemavu, utoke kwenye jamii kutambue na uweze pia kupaza sauti zako kuanzia ngazi ya vijiji mpaka juu. Kama kuna kikao hata kile cha kijiji, basi pia usikiogope kile, unatakiwa uende ukashiriki. Hata kama ukiwa na mtazamo potofu, leo unashiriki, unasema hoja yako, kesho unashiriki. Naamini ipo siku wanakupokea vizuri na unaweza ukawaongoza pia.
Nikushukuru sana. Lakini hebu tujaribu sasa kuweza kujikita ni njia zipi ambazo mnazitumia, japo ulikuwa ushaanza kuzungumza sio vibaya. Ni njia zipi hasa tujaribu kuziangalia mnazitumia kuweza kuhakikisha kwamba huyu mwanamke aliyepo katika nchi hii ya Tanzania, hii sauti inamfikia?
Tukianza na wewe dada Adelina.
Sawa, njia zetu tunazotumia kama wanawake, kwanza ni kupaza sauti ya pamoja, kuwa na sauti moja, na pia kumpa elimu huyu mwanamke ili ajitambue. Kama unavyoniona mimi hapa nilivyoanza na leo ukinichukulia Adelina sivyo nilivyoanza. Nilivyoanza nilikuwa muoga, sijui kupaza sauti yangu kuongea. Lakini leo unipeleke kokote nitasema na nitajua haki yangu. Na hapo ukinifanyia hata ukatili naambia wewe umenifanyia ni ukatili. Kwa sababu wanawake huwa wanajua ukatili lazima mpaka afanyiwe vitendo vya kubakwa, labda vitendo vya nini. Lakini hapana, kuna ule ukatili unaweza kunifanyia hata kwa kuniita tu vibaya, usijui muone ule ni ukatili. Na mwingine siwezi kuzungumza, lakini mimi nitakwambia hapa kaka, umenifanyia huu ni ukatili.
Yeah, kweli. Sio vizuri.
Naomba hii sio hii, twende hivi, tunyooke. Ndio hizi sauti tunazipazaje? Tunazipaza kwa kutoa elimu, kwa kuanza kumuelimisha mwanamke mwenyewe mwenye ulemavu, na kingine pia kumtoa mtoto mwenye ulemavu apate haki yake ya elimu, kwa maana ni sawa kama na watoto wengine. Ndio tukija hii sasa nakuja hata kumshukuru mama Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Amefanya kazi nzuri na kuipongeza pia serikali, kwa sababu sasa hivi tuna elimu jumuishi
Ni kwa namna gani sasa mmekuwa mkimfikia huyo mwanamke ili kusudi aweze kuipata hii elimu na kuelewa kwamba nikifanyiwa hivi nafanyiwa ukatili? Ni kwa namna gani labda mmekuwa mkimfikia huyu mwanamke
kwa namna ya kutoa elimu.
kutoa elimu?
Sisi tunatembea mpaka vijijini. Tunatembea mpaka vijijini, tunapaza sauti zetu nyumba kwa nyumba. Kama tunasikia, yaani hata wewe ukiwa na taarifa kwamba kuna mtoto mwenye ulemavu, kuna mwanamke mwenye ulemavu anafichwa ndani, basi sisi kazi yetu ni kwenda kumfichua na kumuibua na kumpa elimu na kumtoa ule uoga na kumsimamia ile haki yake aijue. Haki yako ni 1 2 3. Hebu toka huku njoo huku. Na kweli wengi tumefanikiwa.
Sasa katika hilo hebu tueleze, mnapokuwa mnawapa hii elimu, sasa baada ya hapo wanakuwa wameelewa. Sasa ni kwa namna gani sasa mmekuwa mkifuatilia kwa namna ambavyo wanaishi hii elimu? Ni kwa namna gani mmekuwa mkifuatilia wanavyoishi hii elimu? Kwa sababu ninyi mnaelimisha, si ndio? Baada ni kwa namna gani sasa wanaweza kuishi hii elimu baada ya kuwaelimisha?
Baada ya kuelimisha,
Sisi mfano niingilie kidogo. Sisi kwanza tuseme wazi kwamba hata kufika hapa tunawapongeza shirika moja linaitwa ADI International. Hawa wametushika mkono sisi sana wanawake wenye ulemavu. Huu ni mwaka wa 3. Tuna mradi ambao unatuwezesha sisi kwenda mikoani, na kule kwenye mikoa tunaunda majukwaa. Na sasa hivi tumefanikiwa kuunda mpaka jukwaa la Zanzibar. Kwa hiyo tuna majukwaa mpaka sasa hivi nini mikoa 10 Tanzania. Haya majukwaa kazi yake nini? Tukifika kwenye mkoa tunatengeneza jukwaa la wanawake ambalo sisi tukiondoka tunaliachia lile jukwaa linaendelea kufanya kazi ya kuelimisha na kufuatilia masuala ya wanawake na wasichana wenye ulemavu. Kwa hiyo sisi communication tunakuwa nazo kwenye yale majukwaa. Lakini pia vile vile tuna activity za mara kwa mara ambapo tunakutana na yale majukwaa. Hata Disemba hii tulikuwa Arusha na yale majukwaa tulikuwa nayo pale. Kwa hiyo tukifika pale yale majukwaa wanatueleza nini wanachokifanya, ripoti zao wanazitoa, na nia yetu kufikia wanawake mikoa, yani mikoa yote Tanzania nzima. Kwa hiyo tukiweza kutengeneza majukwaa nchi nzima, nafikiri tutakuwa tumefanya achievement moja kubwa sana.
Ina maana kwa namna hiyo tunaweza tukasema kwamba kupitia hayo majukwaa yanakuwa yanarudisha kama vile feedback juu ya kile walichokifanya.
Ndio. Ndio.
Dada Adelina, kuna kitu nataka kuongezea?
kuna jambo nataka niongezee kwenye haya majukwaa tulioyaunda na hata ili shirika la Ahadi, maana leo ndo paka limetufanya tuwe hapa, ni tuseme ni kama wazazi wanatulea sisi wanawake, kwa sababu ni wafadhili ambao wanalea haya majukwaa, sio wanatulea sisi tu huku jukwaa la kitaifa, lakini pia linawawezesha hata fedha kidogo, japokuwa sio nyingi, linawezesha hata fedha kidogo za kufanya na wao miradi ya kujitambua, kujisimamia, kama tunaendeleza sisi na wao, yani kama tunapaza sauti sisi huku, na wao pia wana miradi ya kupaza sauti.
Wafadhili.
Ina maana wanawake wanajikuta sasa mikoani, wanajivuta, wanakuwa kwa wingi, na wao wanaondoka na ule uoga sasa kutokana na hili shirika la Ahadi International. Kwa kweli Mungu awabariki na aendelee kuwapa kazi ya mikono yao, maana huu mwaka wa 3 na tunaendelea kuwa nao. Basi pia wasije tu wasituache, waendelee kutushika mkono.
Dada Nuru, labda tu hebu tujaribu sasa, mwaka unaelekea mwishoni.
Ndio.
Leo ni tarehe 27, mwishoni kabisa wa huu mwezi wa Disemba.
Ndio.
Pamoja na shughuli zote hizi ambazo mmekuwa mkizifanya, mmekuwa mkifanya outreach, Kwenda kutoa elimu maeneo ya vijijini.
Ndio.
Japo hamjaweza kunitajia ni kijiji gani kimojawapo ambacho mshawahi kufika. Najua mmefika vijiji vingi.
Tumefika Mtwara, tumefika Lindi, tumefika Iringa, Kilimanjaro, Geita, Dodoma, Morogoro, Iringa
Mm. Mm. Mm.
Shinyanga,
nimetaja,
Mm. Mm.
Shinyanga
Ndio. Mm.
Shinyanga, Pwani na wapi tena?
tumefika na Mwanza.
Na naona mmefika sehemu nyingi sana, naweza nikasema karibia
Sehemu nyingi mpaka Simiyu, Simiyu alafu Simiyu pia
Mtwara pia.
ndio.
tumesahau.
Naona kama vile karibia sehemu kubwa ya Tanzania tayari mshaifikia.
Ndio.
Sasa hebu tuangalie kutoka Januari hadi mpaka leo Desemba 2022.
Ndio.
Tathmini ikoje, hali ikoje kulingana na namna ambavyo mmeweza kuielimisha jamii juu ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watu wenye ulemavu, especially wanawake, hasa wewe ambaye unatoka kabisa kwenye sehemu moja, wewe ni mwenyekiti kwa upande wa wanawake pamoja na watoto. Tathmini ikoje, hali ikoje huko baada ya kutoa hiyo elimu?
Hali unajua kuna si niseme hali halisi ikoje, lakini hata kama ukitaka kuweka attention kwenye banda la kuku utasikia kuna kelele nyingi sana za kuku.
Mm.
Kwa hiyo niseme hali iko vizuri, wanawake wanaendelea kuelewa, lakini kuna baadhi ambao bado, unajua kwenye swala la kuleta usawa na ukatili, kuondoa ukatili wa kijinsia, nazungumzia hii habari ya ndani kwa sababu mifumo nilishakwambia imekaa sawa.
Mm.
Sisi bado tu, hata ukiambiwa hivi huwezi kuanza kuinuka kwenda kumtoa mwiba jirani yako wakati hujatoa mguuni kwako mwiba, si ndio? Kwa hiyo nazungumzia hali ya ndani kwamba kuna wakati unapigania usawa wa kijinsia usitegemee vile vita utapigana na wanaume.
Mm. Mm.
Yaani kuna baadhi ya wanawake bado wanakuwa wanatumika vibaya.
Bali
Kwa hiyo hali halisi kwamba wanawake wanaendelea kuelewa, lakini bado kuna kidogo wanawake wengine wasioelewa, sio hawaelewi kwa makusudi, kwa kutumika. Lakini bado tunajua itafika mahali kila kitu kitakuwa clear.
mm.
Sisi tunajitahidi kwa uwezo wetu kuhakikisha tunaleta usawa wa kijinsia, na hii yote inatokana na mgongano wa kimaslahi. Utamkuta mtu ambaye anafanya hivyo vitu ana maslahi yake binafsi. Kwa hiyo anatumia nguvu za kuwashawishi baadhi ya wanawake ambao wasiojielewa kuendelea kupambana na kuweka sintofahamu, kuonekana kama vile kuna mtafaruku ndani ya wanawake, wakati mtafaruku kwa wanawake hakuna. Kama tunaweza kuungana taasisi yani mbili tofauti au tatu, tuko taasisi tatu tumeungana. Sisi, mimi jumuiya kutoka SHIVYAWATA, tunayo Movement of Women with Disabilities in Tanzania, tuna hii Voice of Women with Disabilities in Tanzania.
Mm. Mm.
Zote zimeungana na sisi wote tunazungumza lugha moja kutetea haki ya wanawake. Kwa hiyo kwenye msafara wa kenge na mamba wamo.
Lazima wawemo.
Sawa, ndio hivyo.
Ni sawa. Kwa upande wako dada Adelina kutoka Voice of Women with Disabilities in Tanzania. Hii hali ikoje? Mmepambana vya kutosha sana, mmefika sehemu nyingi sana. Kwa upande wako sasa kutoka kwenye taasisi yenu, vipi hali ikoje? Labda huenda pia kuna kitu kingine cha ziada mbali na alichokizungumza dada hapo, alichokizungumza dada Nuru, kuna kitu gani kingine cha ziada zaidi ambacho unaweza ukatueleza pia kuhusiana na tathmini? Mmefanya mengi sana na mnastahili pongezi. Hebu tueleze tathmini ikoje?
Mimi naamini tathmini iko vizuri kwa sababu tunapozungumzia swala la wanawake, hata kama tutakuwa na makando kando yetu pembeni, basi huwa tunakuwa na lugha moja. Wanawake wote tunakuwa na kauli mbiu yetu, jambo ni la mwanamke, tunahakikisha mwanamke tunatakiwa tusonge mbele. Kwa hiyo ndio maana hata unaona kuna muunganiko huu wa wanawake taasisi mbili tofauti. Kuna wale zamani walizoea wakikutana wanawake bwana wengi sehemu moja, huwawezi kuweka sehemu moja, hawezi kupika chungu kimoja.
Mm.
Lakini sisi wanawake tunapika chungu kimoja na tunakula meza moja, na kwa sababu jambo letu tunataka lisonge mbele, kwa sababu tumeona tunataka tuung'oe huu mfumo wa kutawala sana wanaume kwenye vyama.
Mm.
Leo mimi Adelina hata naweza kutoka nisema vodi wote, naweza kwenda kwenye taasisi kwangu nikagombania kuwa mwenyekiti taifa, na inawezekana kwa sababu sina nia na misimamo ninayo na haki zangu nazijua, ninaweza.
Mm. Kwa hakika.
Lakini zamani Nilikuwa hata ukiniambia chukua fomu hii naweza nikaogopa hii fomu, hata nyumbani hata kuirudisha nisirudishe. Lakini sasa hivi kutokana na huu wanawake wetu kukaa kwa umoja wetu, haya hizi taasisi tulipozianzisha, ina maana tumejifunza vingi, kama kufuliwa tumejifua, tumenolewa. Lakini vile vile mimi niongezee kwenye huu mpango wa serikali, kuna huu MTAKUWA, mpango wa serikali kuanzia ngazi ya taifa mpaka kijiji.
Ndio. Mpaka kwenye mashina kule.
Mimi nipongeze serikali, imetupa wanawake wenye ulemavu nafasi ya upekee kuweka michango yetu mle. Nini kinatakiwa kwa wanawake wenye ulemavu kifanyike, nini kiondolewe, nini kiwekwe. Hiyo tunashukuru serikali sababu sasa hivi ni mpango ambao tunaendelea nao wa MTAKUWA. Tuna vikao mbalimbali ambavyo vinaendelea na serikali kwa kweli imetushirikisha kikamilifu. Nadhani ule kwenye ule mpango dada Nuru tunaujua vizuri, tupo mle ndani. Na kuna mambo tumeweka ya msingi mle ndani mengi mazuri.
Mpango wa MTAKUWA, sera ya mwaka 2004, maboresho ya sera, lakini pia vile vile kuna mpango mkakati wa kupata bima za afya kwa watu wenye ulemavu.
Sera ya mwaka. Yaani
Tumeshiriki wanawake wenye ulemavu vizuri
tumeshiriki kikamilifu
Mmeshirikishwa vya kutosha.
vizuri na serikali vizuri sana.
sana.
Sasa tukiangalia hapo naona mmepiga kazi kubwa kweli. Lakini kuna baadhi ya changamoto kidogo ambazo mmeweza kuzitaja.
Ndiyo.
Tukiachana mbali na masuala labda ya kuweza kujimudu kiusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna hawa ADI International mmeweza kuwataja, wamekuwa wafadhili wakubwa sana. Kuna changamoto zipi zingine ambazo mnaona zinaleta kama vikwazo katika safari yenu ya kuhakikisha ya kwamba mnafikia mafanikio ambayo mmekuwa mkiyatamani kwa muda mrefu?
Changamoto kama wanawake tunazoziona, bado tunahitaji kuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu tumesema kwamba tumefikia mikoa 10 tu. Tanzania ina mikoa zaidi ya 20 na.
Ndio.
Kwa hiyo unajua hata tungeweza kufikia nusu ya nchi at least tungesema kwamba tunaelekea pazuri sana. Sasa tumeanza kuwapata watu wa UN mwaka huu, tumefanya nao mara mbili kama hiyo tunakuambia MTAKUWA, tulifadhiliwa na UN Women. Tumeenda kwenye mpango wa kuboresha sera hii ya mwaka 2004 ya utoaji huduma kwa watu wenye ulemavu, nayo tumewezeshwa na watu wa UN. Kwa hiyo kama tukipata wafadhili mbalimbali wakajitokeza na wakaunga mkono jitihada za wanawake wenye ulemavu, tukaweza kufikia wanawake wote nchi nzima, sauti ikawa moja ya wanawake wenye ulemavu, pia jamii nafikiri itakuwa imeshapata awareness ya kutosha kuhusiana na haki na kubadilisha mitazamo. Unajua mwanamke mwenye ulemavu anapitia changamoto maradufu, na hizi changamoto ndio zinamweka kwenye hatari zaidi ya kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo kama mwanamke, na nichukue tena fursa hii kusema hizi fursa za 2% kwa wanawake wenye ulemavu, kila tunavyoenda tunazidi kuendelea kuwaonyesha wanawake wenye ulemavu fursa zile waweze kuzifikia. Kiukweli tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hizi 2% ukimwezesha mwanamke kiuchumi unamsaidia sehemu kubwa sana ya kumwepusha na ule ukatili anaopambana nao. Ukimwezesha mwanamke mwenye ulemavu kiuchumi, kwa sababu uchumi ndiyo kila kitu. Kwa kweli hatuna budi ya kuendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya kutukwamua kiuchumi. Kwa hiyo wanawake wenye ulemavu tunapitia changamoto, na jinsi ya kuzitatua ni kuendelea kupata wadau mbalimbali ambao watatushika mkono kuhakikisha tunafikia wanawake nchi nzima.
Asante sana. Kwa upande wako dada Adelina hapa, kuna kitu cha kuongezea katika hilo?
Naomba niongeze kidogo kwenye 2% pale. Mimi naomba ningependa kuiomba serikali na kuishauri, maana sisi watu wenye ulemavu wote tunakopa hizo 2% tunanufaika nazo, kwa tunashukuru.
Ndio.
Lakini kuna changamoto ya mama ambaye mtoto wake mwenye ulemavu wa afya ya akili. Huyu mtoto mwenye ulemavu wa afya ya akili, kumbuka huyu mama akishajifungua huyu mtoto, baba akigundua huyu mtoto ana ulemavu wa afya ya akili, baba anaondoka. Na kama mama alikuwa na kazi ya kufanya, kumbuka kazi itakuwa ndio imekwisha. Ina maana pale inakuwa hana kazi ya kufanya. Basi sisi tunaiomba serikali na hawa wazazi wanaolea watoto wenye ulemavu wa afya ya akili wapewe mikopo, kwa maana na wao itaweza kuwakomboa kiuchumi na kuwakwamua ili kuweza kuwafikia malengo wanayokusudia. Kwa maana wakilea mtoto mwenye ulemavu wa afya ya akili inakuwa vitu vingine kufanya inakuwa Kuwa kufanya kazi inakuwa ni ngumu, na huwa siku zote anakuwa ni mtoto wa single mother. Baba anakuwa lazima ana delay, hawezi kukaa, baba anakimbia. Huwa mara nyingi tunao ni wanakuwa masingle mother. Kwa hiyo tunaiomba serikali nao iwafikirie kwenye 2%. Basi ikipatikana mwanamke wa hivi, maanake wengi wanalalamika wakienda kukopa kwenye wilaya zao wanakataliwa, wanaambiwa huna ulemavu, lakini tayari ana changamoto kubwa kuliko ile unavyomuona akija akitembea. Kwa hiyo mimi naiomba serikali pia wana hawa wamama wanaolea watoto wenye ulemavu wa afya ya akili nao wapatiwe mikopo ya 2%.
Asante sana. Basi mtazamaji, tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa wa kipengele hiki cha Jahara sehemu ya pili. Ikiwa mada iliyopo hapa ni tathmini ya usawa wa kijinsia kwa wanawake na wasichana wenye ulemavu kwa mwaka 2022. Kama ulivyoweza kuwatazama na kuweza kuwasikiliza kile ambacho viongozi hawa wameweza kukizungumza ni kwamba ni mafanikio makubwa sana ambayo wanaendelea kuyafikia licha ya changamoto za hapa na pale. Wameeleza kuhusiana na kuweza kuungwa mkono watu wafadhili wa hisani wa kuweza kuwasaidia ili kusudi hili gurudumu waweze kulipeleka huko mbele. Basi hebu basi niwakaribishe muweze kutoa angalau neno la mwisho, iwe kwa serikali iwe kwa jamii, kuhusiana na hili swala zuri kabisa la kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanakuwa na uelewa dhidi ya ukatili wa kijinsia. Ili kusudi kuepukana na ukatili wa kijinsia wanatakiwa wawe na uelewa kuhusiana na haya maswala. Je, mnatoa wito gani kwa serikali pamoja na jamii, kwa kila Mtanzania aliyepo popote pale alipo katika sehemu nzima ya nchi?
Mimi naanza na kwanza niiombe serikali. Wanawake wenye ulemavu wanapitia changamoto, yani double challenge. Wanapitia changamoto kama zinazowakumba wanawake wa kawaida, lakini ukipeleka na ule ulemavu wanakuwa wana changamoto maradufu. Hizi changamoto zinasababisha wanawake wawe kwenye hatari ya kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo tunaiomba serikali isituchoke, itubebe sisi wanawake wenye ulemavu na iendelee kutushirikisha kwa kiwango na kadri inavyoweza. Lakini niiombe jamii ya Watanzania kubadilisha mitazamo. Ukibadilisha mtazamo, ukaona mwanamke mwenye ulemavu anastahiki kuwa mama, anastahiki kuheshimiwa kwenye jamii, anastahiki kurithi, anastahiki kila anachostahiki binadamu wa kawaida, basi mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia nitoe wito kwetu sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu unaponyosha kidole kimoja kumnyoshea mwenzio, viwili unajinyoshea wewe mwenyewe. Kwa hiyo vinakurudia wewe mwenyewe.
Vinakurudia wewe mwenyewe.
Kwa hiyo sisi watu wenye ulemavu tukae tuone kwamba tunapodai kutendewa haki, basi na sisi tunao wajibu wa kuwafanyia wenzetu wema au kuwatendea haki wenzetu, kwa sababu ulemavu hausababishi sisi kuvunja sheria au kwenda nje na taratibu za sheria.
Wema.
Ulemavu hausababishi, sisi tuko chini ya sheria, lazima tutii sheria. Kwa hiyo sisi watu wenye ulemavu tutii sheria na sisi tufanye kama tunavyopenda watu wengine watufanyie. Asante.
Dada Adelina hapa, unatoa karibu asiweze kutoa wito kwa jamii pamoja na serikali.
Asante. Mimi cha kwanza tuishukuru sana kwa sababu pia serikali imetupokea mpaka tunaingia kwenye mpango mkubwa, kwa maana imetupokea. Basi wito wetu kwa serikali isituache kutushirikisha kwenye mambo mbalimbali. Iendelee hivi kutushirikisha kwa sababu tuna changamoto nyingi sana. Unaposema changamoto inamkumba mwanamke, basi kumbuka mwanamke mwenye ulemavu itamkumba mara mbili zaidi. Basi kwenye mambo ya msingi, ikiona kuna haja ya kutushirikisha wanawake, itushirikishe kiufanisi na sisi tutashiriki na tutatoa mawazo yetu. Ipongeze kwa hiyo, lakini iendelee pia kushirikiana na sisi vizuri. Lakini mimi nitoe pia wito kwa jamii. Jamii, naamini sasa hivi jamii pia imeelewa na imeelimika. Basi naomba jamii iendelee kutupokea na kuendelea kuelimika, kwa sababu na pia jamii inatakiwa ijue hata mwanamke mwenye ulemavu anaweza akaongoza na gurudumu jahazi pia likaendelea. Anastahili hata kuwa mwenyekiti na kadhalika. Pia jamii tupokee, hata kama tutakuja kujaza nafasi huko, jamii pia itupokee vizuri, kwa sababu na sisi tunastahili kuongoza chochote na tunaweza.
Safi kabisa.
Na naamini mwanamke mwenye ulemavu pia unaweza kumpa nafasi akaongoza hata yule asiyekuwa na ulemavu, asiongoze kwa stahiki. Lakini vile vile tuje kwetu sisi wanawake wenyewe wenye ulemavu. Mimi kikubwa na si wanawake wenzangu, tusimame kwenye umoja wetu, gurudumu tulioanzisha, na tuwe na upendo, tuongeze nguvu zaidi na tukapaze sauti zetu kwa pamoja.
Asante sana. Basi mtazamaji wa Mlimani Television ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hivi ndivyo tunaelekea mwishoni mwa kipengele hiki cha Jahara, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya kipindi hiki cha Mlimani leo asubuhi. Nikukumbushe tu kwamba kwa siku hii ya leo tulikuwa na mada ambayo ilikuwa inazungumzia tathmini ya usawa wa kijinsia kwa wanawake na wasichana wenye ulemavu kwa mwaka 2022. Na wageni wetu ambao waliweza kutufikia katika studio zetu ni pamoja na Nuru Awadhi kutoka SHIVYAWATA, ambapo humo ndani kuna chama cha ni department kama idara, department ya wanawake na watoto wenye ulemavu.
Department ya wanawake na watoto wenye ulemavu. Yeah.
Lakini vile vile tulikuwa na Adelina Mruge ambaye ni mhaziri mkuu kutoka katika Voice of Women with Disabilities in Tanzania. Basi wageni wetu kwa siku nyingine mimi nawakaribisha sana Mlimani Television ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ipo kwa ajili yenu. Lengo ni kuhakikisha ya kwamba tunatoa elimu kwa umma na inawafikia.
Asante sana. Kwa jamii.
Basi mtazamaji, mimi sina la ziada. Basi nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.